Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vitabu tabu vile vilivyosababishwa na wanga na wachawi.
Habari za asubuhi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia hapa Bato TV, Top Zero TV pamoja na Firdaus TV, bila kuwasahau washirika wenzetu ambao tuko nao hapa Swabirina Online TV.
Maana sio kila shida anasababisha Mungu, Tuelewane vizuri. Janga wengine kushika shida zetu ni wanga tuna wachawi.
Ni kukaribisha katika uchambuzi wa jambo kubwa kabisa, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Firdaus Dua Center.
Kama nilivyosema, unaamka asubuhi unaomba we unajua malaria, unapima malaria huna, unapima UTI huna, unapima maradhi yote huna, kumbe ujuzi wa wanga umekupitia, umekupatia homa.
Ni utaratibu huu ambao upo kila mwaka kituo cha dua cha Firdaus Dua Center kuandaa majambo makubwa kama hivi, hususan kinapofika kipindi kama hiki cha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa huo hauondoki kwa panado, ugonjwa huo hauondoki kwa sindano.
Hujumuika pamoja na Waislamu kote duniani katika kuadhimisha mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna dawa zake, kuna tiba zake, kuna asbabu zake za kuondosha matatizo haya.
Na ujumbe wa mwaka huu, amani ni tunu, ndio slogan ambayo tutakuwa tunaenda nayo.
Fatwa Jasad ni moja ya mujarabu wa kwenda kurekebisha mazingira ya hali yako iliyosababishwa na wanga na wachawi.
Mimi ni Al-Habib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Niko na mwenzangu hapa Heri Mpingashari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani, kuwaletea uchambuzi walau kwa uchache tu kuelekea jambo kubwa hili ambalo linafanyika.
Mgeukie jirani yako, mwambie hiyo sio hali yako. Ndio we maisha gani haya hupati hela mpaka uliokuwa nayo iishe?
Heri, huu ukiwa ni mwaka mwingine hapa Firdaus Dua Center, mimi na wewe tukiwa ni mwaka wetu wa tatu, lakini majambo haya sisi tumeyakuta yakiwa yanaendelea.
Maisha hayo, maisha gani ukipata 10,000 unapata shida na 9,000? Maisha gani hayo?
Mwaka huu Sheikh Sharifu amekuja na slogan amani ni tunu.
Hao ni wanga na wachawi, kwa sababu hawapendi kuona mafanikio yetu.
Unadhani kwa nini, tukianzia hapa, unadhani kwa nini Sheikh Sharif mume wa chawi amekuja na slogan amani ni tunu?
Hao ni wanga na wachawi, hawapendi kuona tukifanikiwa, hawapendi kuona tukinawiri, hawapendi kuona tukiendesha mambo yetu vizuri.
Kwanza kabisa Habibi Mungia, asante sana kwa kunishirikisha kwenye mada tukufu kama hii.
Unamsomesha mwanao kwa shida, unamsomesha mwanao kwa tabu, ukiwa na matumaini kwamba mtoto wangu namsomesha leo ili aje kunisaidia baadaye.
Unajua, ukitaja neno amani, unataja tunu moja kubwa sana, unataja kitu kimoja ambacho kikubwa mno, kina thamani kuliko thamani yenyewe.
Uongo kweli? Leo wa mama wengi, ukiondoa wakina baba, japokuwa wao ndio mapenzi wa kila kitu, lakini kina mama wengi leo kila anayetaabika anakuambia anataabika kwa ajili ya mwanangu.
Unajua, ukiambiwa kwamba kitu kina thamani kuliko thamani yenyewe, maanake amani ukiwa nayo, kila tunachokifanya sasa hivi ni kwa sababu tuna amani. Wewe hapa unazungumza kwa sababu tuna amani. Kuna watu huko hawawezi hata kuzungumza, kukaa hivi ambavyo tulivyokaa sisi, kufanya hichi kijambo cha Mtume kama tunavyokifanya sisi.
Anaamka asubuhi kuchoma vitumbua, anaungua na moto, anakuambia naungua kwa sababu wanangu wasome, naungua kwa sababu mwanangu afanikiwe, mafanikio yake yeye ndiyo yangu mie.
Kuna watu wanatamani wawe wa Tanzania na Tanzania iwe wao, ili mradi waone tu kwamba jamani, nyie amani yenu hiyo ni kubwa, mnatakiwa muitunze, kwa sababu sisi huko tunatamani kuwa kama nyinyi, hata kama nyinyi ni weusi, sisi ni weupe, lakini sisi tunatamani kuwa kama nyinyi kwa sababu kubwa tu ya hii amani tuliyokuwa nayo.
Binyanzobe akikuona unayafanya hayo kwa mwanao, anaumia, anaanza kumuuliza mwenyeja mwanao, anaanza kumuuliza mwanao. Mtoto anakwenda darasani, akitoka nyumbani mzima, akifika darasani anawakiza.
Kwa hiyo hii amani ni tunu na ni tunu kweli. Kwa hiyo Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ameona mbali sana baada ya kuona kabisa kuwa amani yetu sisi tunatakiwa tuitunze.
Jamani, watoto wenu hawayakuti haya? Mtoto kutoka nyumbani hana usingizi, akiingia darasani anasinzia mwanzo wa somo mpaka mwisho wa somo.
Kuna watu sasa hivi wanasema, kuna kauli moja hata Daktari Mufti wetu wa Tanzania alisema kuna watu wanataka kinuke.
Yaani mwalimu akimaliza tuna yeye anaamka.
Jamani, hivi mnajua kabisa kinuke, kikisema kinuke sasa hivi hapa Tanzania kuna watu hawatakuwa na pa kukimbilia.
Hiyo sio hali yake. Ni wanga na wachawi wanakwenda kusababisha hali hizo.
Kuna watu watatamani siku zirudishwe nyuma kwa sababu tu ya hii amani tuliokuwa nayo.
Kisha anasema akisoma huyu, akifanikiwa huyu, atawasaidia wazazi wake.
Jamani, amani ni tunu na tuitunze na tuitunze na tuitunze kweli. Kama Daktari Sheikh Sharifu ameleta mada hii kubwa kabisa, na ukilinganisha na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, basi kubwa kabisa ni amani.
Mwendawazimu mkubwa huyo. Sasa siwasaidie wazazi wake, atakusaidia wewe mhudumu na wewe si uzae wako wakusaidie.
Kama amani hakuna, hata uchaguzi hatuwezi kufanya.
Wewe wako mwafanya madondosha, wako mwafanya misukuye, kwa nini wenzako wasisome?
Kama amani hakuna, hata viongozi wetu wazuri hatuwezi kuwachagua. Ndio.
Kama amani hatuna, basi hata uchaguzi hatuwezi kufanya.
Kwa hii ndio hali inatokana na wachawi.
Kama amani hatuna, hata kukaa eneo kama hili hatuwezi kukaa.
Lakini Daktari Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri, kwa sababu ni kiboko ya hao wanga na wachawi, amekwenda kutengeneza mujarabu, amekwenda kutengeneza tiba, amekwenda kutengeneza suluhisho.
Ndivyo ambavyo mwenzangu Heri Mpingashari akiwa ametoka kulizungumza. Lakini kwambie tu kwamba hili ni adhimisho la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 Hijiria, mwaka wa Kiislamu.
Haya, Fatwa Jasad ni kiboko, ni kiboko kweli kweli.
Tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu.
Ukitumia maji haya
Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako.
kwa namna ya visomo ambavyo shekhe kakifanya kwenye maji hayo, yanageuka yanakuwa sio maji tena, bali yanakuwa maji tiba, yanakuwa maji dawa, yanakuwa maji yenye shifaha ndani yake.
Bila kuwasahau wenzetu nyama choma Meat Point pale Zanzibar ambao nao kwa pamoja wamedhamini jambo hili. Huraira Classic ambao nao pia wametia nguvu kwenye jambo hili, bila kuwasahau wapendezeshaji maharusi, wapendezeshaji Waislamu, wapendezeshaji watu ambao wanapenda kupendeza muda wote, nikiwazungumzia Bin Said.
Ukipata maji haya ukayatumia vizuri, unaagana na shida na tabu mbalimbali. Wako watu, iwe kina baba iwe kina mama, wanataabika kwenye maisha yao ya ndoa, tena wanahangaika kweli kweli.
Lakini yote kwa yote kuhakikisha kwamba kwa pamoja tutakuwa tuko na wewe, lakini bila kusahau kituo cha kulea watoto yatima cha Amani Foundation ambao nao pia wametia nguvu katika jambo hili.
Wako vijana wenzangu wanataka mkahawa kabisa, ili vumbi la Tanzania wanaona aliwafai, wanapata vumbi Kongo,
Amani ni tunu, ndio hiki ambacho tunakuwa tunakizungumza kuelekea katika adhimisho la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ili mradi watengeneze maisha ya ndoa zao. Sasa hapo nakwenda kujiumiza. Pata Fatwa Jasad ni kiboko ya kila aina ya tatizo lolote linalosababishwa na kichawi.
Heri mwaka wa kwanza tuliuona, mwaka wa pili, mwaka jana tulikuwa tuko pamoja, lakini mwaka huu umekuwa ni mwaka wa utofauti kidogo. Labda ni kwa sababu ya uchaguzi au umeona utofauti mwaka huu?
Mpo kina mama, mkiingia kwenye ada zenu mnapata shida, mwingine tumbo
Ni kwa jinsi gani ambavyo umeona mchambuzi wangu?
Mimi uchaguzi inawezekana ikawa ni moja ya sababu, lakini si sababu kubwa.
linauma haliponi mpaka kwa sindano, akipata sindano ndio tumbo linatulia.
Kwa nini nasema si sababu kubwa?
Haya ni maradhi, hizi ni shida, haya ni matatizo.
Ni kwa sababu daktari anapenda kuwa tofauti.
Hebu tumia Fatwa Jasad alafu uone afya ya mwili wako inakuwaje.
Mwaka juzi isiwe kama mwaka jana, na mwaka jana haiwezi kuwa kama mwaka huu. Kila mwaka kuna kitu atakiongeza.
Haya ni maji bora mno kwa sababu ya kupambana na vitu vyote vya kichawi.
Kwa mfano mwaka huu tumeona, tunaambiwa hapa kuna wageni kutokea nchi mbalimbali. Ingawaje mwaka jana pia tulipata mgeni mmoja kutokea London.
Wako watu mnalishwa usiku nyinyi, mpo humo, mpo.
Kuna mzee mmoja alitokea London ambaye daktari alishamfanyiaga dua na akasema siwezi kukosa kwenye majambo yake, siwezi kukosa kwenye mazazi ambayo Daktari Sheikh Sharif
Alafu wanga wanakuwa wanakushibwa, hawakulishi matembele wala mchicha.
Al-Qadri analifanya hapa katika viwanja vyake hivi vya zawia yake.
Wewe mtanuni utakuona kwa thubutu.
Kwa hiyo kila mwaka inakuwa tofauti, ni kwa sababu mwaka jana watu hawajawahi kuboreka.
Yaani ukiota unakula wali kuku, pilau ng'ombe, biriani ya ngamia.
Unajua mwaka huu kama sijaboreka basi sina budi mwakani kuja tena kwenye mazazi ya Mtume ambayo yanaandaliwa sehemu fulani.
Ukiamka asubuhi na stiki kubwa mdomoni, udugu, nimeota niko kwenye harusi nimekula pilau kama nchi.
Kwa hiyo daktari hajawahi kuboa watu kwenye jambo lake.
Ushakula minyama ya watu wewe.
Kila kitu kipo on time, majambo yote yako vizuri, na yote ni kwa sababu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndo ametukusanya kikusanyiko hiki chote, yeye ndo ametukusanya kuja kumtaja yeye, kuja kumlilia yeye na kuja kumbembeleza yeye.
Ushakula, ushalishwa. Na hiyo ndio kawaida ya wanga na wachawi, wanapokwenda kula nyama za watu wanapangiana muda maalum wa kumaliza nyama hizo. Muda ukifika, nyama hazijaisha, lazima uje kulishwa wewe mlaji nyama.
Lakini pia kikubwa daktari mwaka huu kwa nini imekuwa tofauti zaidi? Nadhani ni kwa sababu kuna dua pia ya kuliombea taifa letu la Tanzania ambalo mwaka huu linaelekea kwenye uchaguzi pale tarehe 29 mwezi huu nadhani.
Ombea taifa. Mwezi wa 10.
Linaelekea kwenye
Leo tarehe 4, tumebakisha takriban siku 24.
tumebakisha siku 24 kuelekea uchaguzi.
Siku 24, maana 25 yenyewe ndio leo.
Kwa hiyo Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hana budi kuliombea taifa, na imekuwa ni kawaida yake, kuliombea taifa.
Tuseme la ilaha illallah.
Na hapa kuna baadhi ya watiania tutakuwa nao hapa, wamealikwa na tutakuwa nao hapa.
Kwa hiyo unapoota umekula, maana yake umelishwa kweli.
Kwa hiyo ni jambo kubwa kabisa, jambo adhimu, na tunaona limeshaanza kupendeza mapema yote, lakini limeshaanza kupendeza.
Kwa hiyo hawa wanga, ile nyama inayobakia ile ndio anapita kwa majirani, mnapuliziwa upepo ule,
Ndio.
Limeshaanza kupendeza ingawa bado mapema, lakini ndio limeshapendeza.
usingizi unakuja, unaota uko harusini, unaota uko msibani, unakula paja la kuku, kumbe paja la marehemu shangazi yako unakula.
Utofauti ameweza kuzungumza hapa, utofauti wa mwaka juzi, utofauti wa mwaka jana, lakini pia utofauti wa mwaka huu, na yote hii ni katika kuelekea jambo kubwa hili la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana leo kumuona mwanamama ana kitambi kumzidi mumewe jambo la kawaida.
Leo tutakuwa na viongozi wengi wa serikali ambao tutakuwa nao hapa. Mkuu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mkuranga, Mheshimiwa Hajat Hadija Al-Nasir ambaye ni mkuu wa wilaya, tutakuwa naye hapa.
Wala si kitambi cha afya, ni nyama ya watu tunaolishwa usiku. Moja ya athari inayokwenda kupelekea ni kuwa na kitambi na kupoteza mpangilio wa zile siku za miezi.
Mke wa waziri wa ujenzi tutakuwa naye hapa, lakini shehe wa kata ya Mwandege tutakuwa naye hapa. Viongozi kadha wa kadha wengi tutakuwa nao hapa.
Utakuta mtu mwezi mmoja anaingia mara moja, kisha aingie tena mpaka miezi miwili ipite, akaingia siku nne mfululizo, haogi tena mpaka miezi mitatu.
Lakini kama vile ambavyo amezungumza mwenzangu hapa, wageni wakiwa ni wengi. Tuangoma pale takriban hoteli 3 zimechukuliwa na kituo cha dua cha Firdaus Dua Center kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu.
Jamani, haya yapo. Hawa ni wanga na wachawi ndio wanaochezea maisha yetu.
Hii ni asubuhi na tunaelekea mchana.
Ukipata maji haya,
Ndio.
Mtu ambaye anaangalia kwa muda huu wa asubuhi, unamwambiaje sasa kuelekea katika hitimisho hili jambo letu?
ukayatumia maji haya, unakwenda kutengeneza mfumo wako wa maisha vizuri, unakwenda kutengeneza mfumo wako wa mwili vizuri.
Kwanza kabisa hajachelewa.
Tuseme la ilaha illallah, tena la ilaha illallah.
Hajachelewa. Mtu ambaye yuko karibu na hapa basi anaweza akachukua bodaboda chap akaja kwenye jambo kubwa, jambo adhimu la kipenzi cha Mtume.
Inshallah, naambiwa hapa barabarani huko kumeanza kukaa vizuri, maana yake tutakwenda kuelekea katika ile zafa yetu kwa ratiba iliyopangwa na kwa njia tutakayoelekezwa.
Maana tunaambiwa Sheikh Sharifu ni kipenzi cha Mtume. Moja ya vipenzi vya Mtume ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kwa sababu kila kwenye mazazi basi na yeye atakuwepo. Kwa hiyo si ajabu kuona watu wakimkimbilia na yeye pia kama jinsi ambavyo yeye anavyowakimbilia watu.
Lakini kabla tujaingia barabarani, tutakuwa na dua ya ufunguzi hapa.
Kwa hiyo hawajachelewa, watu waje hapa kwa sababu maulidi hapa ni siku nzima mpaka jioni.
Dr. Sheikh Sharif Firdausi muda mfupi kutoka sasa ataingia hapa kwa ajili ya dua za ufunguzi.
Kwa hiyo hawajachelewa, waje wakiwa wako vizuri, kwa sababu hapa kuna kila aina ya vyakula.
Baada ya dua za ufunguzi, tutaelekea barabarani kwa njia tutakayopangiwa kwenda na zafa yetu.
Daktari amesema ameandaa kila aina ya vyakula na hakuna atakayekosa chakula. Kwa hiyo wote waje hapa kwa ajili ya jambo hili, watoto kwa wakubwa, kina mama kwa baba, wazee kwa mabibi kwa mababu, wote waje hapa kwa ajili ya jambo hili la Mtume ambalo linaanzia muda huu.
Tukirudi sasa ndio shughuli yetu inaanza rasmi. Tuseme la ilaha illallah. Lakini wakati dua hii ya ufunguzi inakuja kufanyika, itapendeza na itakuwa bora.
Muda si mrefu tutaenda Mwandege kwa ajili ya zafa, tutatembea zafa, tutarudi tena hapa kituoni, tutaendelea na dua, tutaendelea na kumfurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kila mmoja miongoni mwetu apate chupa zake za maji ya Fathul Jasad. Usipungue chupa mbili, ukiweza tatu sawa,
Nikushukuru sana.
Shukran, shukran.
ukiweza naam.
Ni mchambuzi wangu Heri Mpinga Shari akiwa anahitimisha hivyo, na nimemruhusu hapa aondoke akaendelee na majambo mengine, lakini ngoja tumsikilize mwenye jambo lake Dr.
Na nimeletewa hapa chupa yenyewe ni hii, ni maji ya Fathul Jasad, maji ya ajabu kabisa, maji tiba, maji mujarabu, yanakwenda kuondosha shida nyingi katika miili yetu.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anazungumzaje katika hitimisho hili la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nimesema sina tu muda kuelezea.
Tumsikilize Sheikh Sharif.
Mama una yule
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hakika wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Hakika tuna masala mazito, tuna mambo mazito, maulidi ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ambayo yanaambatana na dua maalum ya kuliombea taifa letu amani. Tunatakikana tuiombee nchi yetu amani. Alhamdulillah, wapo mashekhe mbalimbali, masharifu mbalimbali ambao tayari sasa washafika. Tuna mashekhe kutoka katika ardhi ya Kenya, katika visiwa vya Lamu, mashallah. Tuna mashekhe kutoka katika visiwa vya Pemba wako hapa, lakini pia zawia mbalimbali zipo hapa, Kadiria, Shazria wapo hapa. Alhamdulillah, hakika umati ni mwingi sana, lakini muda si mrefu utaona kama tutakuwa tunazafa. Lakini pia tumewalika viongozi wa serikali. Tunaye hapa mkuu wa wilaya ya Mkuranga ndiye mgeni wetu rasmi, lakini pia tutakuwa naye wenyekiti wa vijiji na vitongoji na madiwani wateule. Yani ni kwamba shughuli haisemeki. Mchele takriban ya kilo 1000 kadhaa hivi zimeandaliwa, ng'ombe wasiopungua kadhaa tayari wameandaliwa, ngamia tayari pia ameandaliwa. Ni kusema kwamba tuna mambo mazito, muda ni mchache, muda ndio utakaosema. Tushirikiane. Dua ni silaha ya muumini.
Na tunataka tuliombee taifa letu, Mwenyezi Mungu akatuvushe katika kipindi hiki cha uchaguzi. Uchaguzi ni siku moja, nataka nikwambie, tunatakikana tuombe sana dua, Mwenyezi Mungu atubakize katika amani. Wanaosema kinuke tunasema kitonuka, na hii ni katika kuunga kauli ya mufti wetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Ametoa agizo hili kwamba tuombe sana dua kipindi hiki, lakini sambamba na mashekhe wa kata watakuwepo, mashekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya hii ya Mkuranga tunakusudia tutakuwa naye, lakini mwenyeji wa hadhara yake Shekhe Alhabibi Shekhe Ngorongo, shekhe wa kata hii naye tuko naye. Kwa hiyo mambo ni mazito sana.
Kwa kuhitimisha Sheikh, kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi na muda kama hivyo ambavyo unaendelea kuangalia. Slogan yetu amani ni tunu. Kwa nini umekuja na slogan hii ya amani ni tunu?
Amani, kila tukitafuta neno la kuisema amani ili mradi tuipambe hatuoni, ila tuseme kwamba amani ni tunu, bimaana Allah subhanahu wa subhana, Mwenyezi Mungu sisi ametutunukia, ametuchagua. Leo mataifa mangapi ndugu mtazamaji? Leo sehemu ngapi ndugu mtazamaji ambao wanalia, wanaangaika, wanatafuta amani? Tizama katika ardhi ya Kongo, tizama katika ardhi ya Palestina, tizama jirani zetu wa Kongo hapa. Mimi nasema Kongo hapa, Allah hajawatunuku sisi, Mwenyezi Mungu ametutunuku. Amani ni tunu. Hii ndiyo kauli yetu mbiu ya maulidi hii kwamba amani ni tunu. Kama ni tunu, wewe uilinde amani, mimi nilinde amani, kila mmoja itangaze amani.
Jambo ndo linaanza sasa. Wito wako kwa wale ambao labda wanataka kuja lakini wakihisi wameshachelewa.
Ambao mpo njiani mnakuja, tunasema bado hamjachelewa, na tumepata kidogo changamoto ya kuwa na mafoleni, lakini inshallah taala tunakusudia jambo la Mungu basi analisimamia yeye inshallah taala.
Nikushukuru sana.
Asante wa ila lika.